Katika PM Sports News hii leo, Yanga yawafata TP Mazembe huku wakiahidi alama tatu katika mchezo huo. Simba yaingia Morocco na kupokelewa vizuri kabisa na wenyeji wao Raja Casablanca. Kimataifa, FIFA apokonya Indonesia wenyeji wa kombe la dunia under 20 ama chini ya umri wa miaka 20. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Jumaidi na tuanze na taifa yetu ya kwanza hapa nyumbani ambapo wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Yanga imeanza safari rasmi hii leo kuelekea kule DR Congo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa mwisho katika hatua ya makundi dhidi ya TP Mazembe Englebert, ambapo miongoni mwa wachezaji walioondoka na kikosi hicho katika msafara huo yumo Dickson Job, Clement Mzize, Juma Shaban, Jesus Moloko, Mudathir Yahya Baka pamoja na Nkane Dennis wakiambatana katika kikosi hicho. Lakini Yanga inawafuata Mazembe wakiwa na kumbukumbu ya ushindi wa bao 3-1 katika mchezo wa kwanza, ambapo katika mchezo huo wa ugenini wa marudiano Yanga inahitaji pia kupata alama tatu ili kuweza kujikita zaidi kileleni, ambapo hivi sasa akiwa na alama 10 nyuma ya Monastir ama akiwa juu ya Monastir katika nafasi ya pili. Kwingineko, klabu ya Simba imewasili salama katika mji wa Raja Casablanca kule nchini Morocco hii leo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa mwisho kabisa wa makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji Raja Jumamosi ya Machi 1 mwaka huu, ambapo Simba ilitangulia na wachezaji baadhi huku wengine wakitarajiwa kujiunga na timu hiyo baada ya kukamilika michezo ya kimataifa. Lakini kikosi cha Simba kiliondoka Jumatano kwa kupitia Doha, Qatar, kabla ya Alhamisi hii kuweza kuingia kule Morocco. Wekundu hao wa Msimbazi wameshakata tiketi ya robo fainali katika ligi ya mabingwa na mchezo huo ni wa kukamilisha ratiba, lakini pia kulinda heshima ya kuto kufungwa bao zaidi ya nyingi ama kutafuta hata sare ama pia kuwachapa Raja Casablanca kule kwao, kwani watakuwa wamelipiza kisasi. Tugeukie pale Chamanzi ambapo wachezaji wa Azam FC Abdul Sopo pamoja na Sospeter Bajana waliokuwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wamejiunga na kikosi hicho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kombe la Azam Federation Cup, ambapo Azam FC wanatarajia kuvaana na Mtibwa Sugar katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Azam Complex Jumatatu ijayo majira saa 3 za usiku. Kwa kipindi cha hivi karibuni katika mapumziko ya kalenda FIFA, Azam FC imeweza kujipima mechi mbili kati ya KMC pamoja na JKU na mechi zote mbili ikaweza kupata ushindi katika mechi hizo za kujipima nguvu. Tukue kimataifa na moja kwa moja katika michuano ya dunia ya chini ya umri wa miaka 20 ambapo taarifa ya FIFA imesema kwamba imepokonya Indonesia haki ya kuandaa kombe la dunia la vijana chini ya umri wa miaka 20. Uamuzi huo unafuatia kufutwa kwa draw rasmi ya michuano hiyo ambayo ilikuwa ifanyike katika mji wa Bali siku ya Ijumaa. Lakini chama cha soka cha Indonesia PSSI kimesema kwamba FIFA ililazimika kufuta draw hiyo baada ya gavana wa jimbo la Bali Wayan Koster kukataa kuipokea timu ya Israel. Michuano ya kombe la dunia ya under 20 inatarajiwa kufanyika kuanzia Mei 20 mpaka Juni 11 kwa mwaka huu, ambapo Indonesia haina uhusiano mzuri kabisa wa kidiplomasia na Israel, na hivi majuzi tu waandamanaji wamefanya maandamano ya kutaka Israel isitishwe kushiriki katika mashindano hayo ili kuunga mkono kwao taifa la Palestina ambalo lipo katika mgogoro wa siku nyingi na taifa la Israel. Taarifa imesema kwamba wenyeji wapya wa mashindano hayo watatangazwa muda si mrefu, lakini tarehe iko pale pale ya michuano hiyo. Mambo ya kisiasa yakivuruga mashindano ya kombe la dunia kule nchini Indonesia na wenyeji wakipokonywa wenyeji huo. Tugeukie katika ligi ya kikapu kule Marekani, NBA, ambapo Philadelphia 76ers ilififisha matumaini ya Dallas Mavericks na kufika katika mchujo wa NBA kwa ushindi wa siku ya Jumatano katika michuano hiyo, ambapo Mavericks waliofika fainali za kanda ya magharibi mwaka 2022 walichukua uongozi wa pointi 12 katika kipindi cha kwanza, lakini 76ers walirejea na kushinda kwa vikapu 116 kwa 108, huku star wao Joel Embiid akifunga pointi 25 katika mchezo huo. Dallas wamo katika nafasi ya 11 katika ukanda wa magharibi, huku msimamo ukionyesha kwamba timu sita ya sita wataingia moja kwa moja katika mchujo na timu ya saba hadi ya 10 watabaki kupigania kuto kushuka daraja la michuano hiyo ya NBA ya ukanda mashariki pamoja na magharibi. Tumalize katika mbio za magari maarufu kama langalanga, ambapo Lewis Hamilton amesema kwamba inaweza kuchukua muda mrefu sana kwa Timu ya Mercedes kuweza kushindana tena na Red Bull, wapinzani wao wa karibu kabisa. Mercedes wameanza mchakato wa kuunda upya gari lao baada ya kuanza msimu wa pili mfululizo wakiwa hawajiwezi ama wakichechemea, lakini bingwa huyo mara saba Mwingereza amesema kwamba, nikimnukuu, itatuchukua muda wa mwaka mzima ili kuziba pengo hilo, huku dereva mwenza George Russell pia akiongeza, nikimnukuu, sitasema tuna matumaini makubwa, tunatambua kwamba Red Bull ni ya pili kwa sasa, mwisho wa kunukuu master hao wa klabu ya Mercedes. Red Bull wametawala pia mwanzo wa msimu wakichukua fainali mbili katika mbio mbili za kwanza na wanapigiwa pia chapuo kuchukua tena katika mashindano ya Australia Grand Prix ambayo yatafanyika weekend hii katika mji wa Melbourne kule nchini Australia. Mtazamaji wa PM Sports News, tumefikia tamati katika taarifa zetu za hii leo, lakini na kuacha tena kama kawaida na video yetu ya hii leo. Mimi sitaki kuulizwa kwa sababu katika mpira kuna makosa. Beki pamoja na kipa wake wamesababisha goli kama vile uzembe fulani, lakini hii inatokea.
Bruh. Bruh.
Ya, namna hiyo imepigwa ndefu, beki kakimbilia lakini amekosa mpira, kipa naye kaja kakosa mpira, ni kama vile watu ambao hawakuwa serious katika kufanya uokozi ili wasiweze kupoteza mechi hiyo, lakini hii inatokea na wakati mwingine burudani inakuwa kama hivyo kwa watazamaji. Mtazamaji wa PMTV, usikose pia kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Twitter, Instagram, kuna TikTok pia kwa jina la PMTV TZ. Hapa katika YouTube channel unatupata katika PMTV Tanzania. Mimi naitwa Juma Idi, mwanamichezo wako, nikikuaga hii leo, lakini tena tukutane time nyingine. Bye bye.